Nyuma yangu kama unavyolitazama, hilo ni jengo la ghorofa 9 ambalo kukamilika kwake litabeba kaya 144. Tupo hapa Temeke Mwisho tukiwa tunafuatilia ziara ya kamati ya kudumu ya Bunge na hesabu za serikali ambayo imetembelea katika eneo hili kufanya ukaguzi wa kujionea ujenzi wa majengo haya chini ya wakala wa majengo TBA, ambapo basi kwa sasa wameanza na jengo hili moja. Kamati hii imetembelea na kujionea hali halisi ya namna ambavyo mazingira ya jengo hili lilivyo, gharama kwa ujumla, lakini namna ambavyo likikamilika wananchi wataweza kuishi katika mazingira haya. Wasafi Media tumefika hapa ili kuhakikisha na sisi tunaona ujenzi wa majengo haya, lakini hili likiwa ni ghorofa, hili likiwa ni jengo la kwanza lenye ghorofa 9, na anazungumza sasa kaimu mwenyekiti wa kamati hii ya kudumu ya Bunge na hesabu za serikali, Mheshimiwa Japhet Hasunga, na yeye akifafanua hali walivyoiona kuanzia gharama na namna majengo haya yakikamilika yatakavyoleta faida zaidi.
Majengo haya yanajengwa kwa fedha za umma. Kwa sababu yanajengwa kwa fedha za umma ambazo zimepitishwa na Bunge, kamati yetu ya hesabu za serikali lazima ipite kuangalia hii mipango na baadaye sasa kuja kuangalia kama ile thamani ya fedha ambayo zimetolewa na serikali itapatikana kwa wananchi. Matarajio ni kwamba hili jengo moja ambalo tunaliona hapa sasa hivi likikamilika litaweza kukaa kaya 144. Sasa kuna majengo 7. Hiyo itapunguza uhaba wa nyumba za kupanga katika eneo moja la jiji la Dar es Salaam, kwa eneo hili ambalo ni la Temeke. Na miradi hii itakuwepo. Mnakumbuka kumekuwa na miradi kule Magomeni. Hii ipo na kuna mpango wa kuwa na miradi mingi ya kuhakikisha kwamba changamoto za makazi kwa wananchi wa Dar es Salaam zinapungua. Kwa sababu hizi zinajengwa kwa fedha za umma, sio kwamba ni watumishi wa serikali tu watakaoruhusiwa kupanga, hapana. Lakini ni pamoja na watu wa kawaida, watu wa private, na wao ili mradi tu kwamba na uwezo wa kulipa, atapanga nyumba hapo, ataishi. Kwa hiyo tumekuja kukagua, tumeona kwamba kazi imeanza na inaenda vizuri. Lakini mara nyingi sisi kamati ya PAC tunapokagua huwa hatutoi maazimio hapo hapo. Baadaye tunakusanya taarifa, tunakwenda kukaa sasa wenyewe kama wabunge, baadaye tutapeleka bungeni na kule bungeni ndo mnaweza mkapata maazimio. Lakini kwa kuona na kwa taarifa ambayo imewasilishwa na mtendaji mkuu wa TBA, lakini pamoja na jicho letu mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali, tumeridhika kwamba programu ambayo imepangwa na serikali tayari imeanza kutekelezwa na inaendelea vizuri. Serikali iliweka bajeti ya shilingi bilioni 5 na mpaka sasa imeshatoa bilioni 4 na milioni 300 kwa ajili ya jengo hili, na umeona wanaendelea, msingi wameshamaliza, na kule chini kuna tenki kubwa la kutunza maji kwa ajili ya hawa wakazi.
Kamati ya Hesabu za Serikali ya Bunge imetutembelea kama sehemu ya ratiba ya kwao ya kawaida ya kutembelea miradi ambayo inapata fedha za ruzuku. Mradi huu wa Temeke Mwisho ambao ni mradi wa makazi awamu ya kwanza, ambayo ni jengo la sakafu 9 kwa ajili ya wapangaji watakaoishi hapa familia 144, ni fedha ambazo tumezipata kutoka serikalini. Kwa hiyo wanatembelea kama sehemu ya majukumu yao kupita kuangalia utekelezaji wa majukumu mbalimbali. Sisi tunafurahi kama Wakala wa Majengo Tanzania kwamba serikali kupitia vyombo mbalimbali, lakini na muhimili bunge kama ambavyo mmeona, wamepita kuja kuangalia na kupata taarifa mbalimbali za mradi. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja na tunaendelea na mradi kama ambavyo tumejipangia.